Mtazamaji wa EastAfricaTV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Jumanne ya Agosti 23, 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, kiungo wa Azam FC Tepsi Evans ameongezwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kinachojiandaa na michezo miwili ya kuwania kufuzu michuano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani, yani CHAN 2023 dhidi ya Uganda. Kocha mkuu wa Taifa Stars Kim Poulsen Ijumaa iliyopita alitangaza kikosi cha wachezaji 25 walioingia kambini kujiandaa na michezo ya kufuzu fainali hizo. Tepsi amehusika kwa asilimia 100 katika upatikanaji wa alama zote nne walizonazo Azam FC kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara hadi sasa, akiwa amefunga magoli mawili na kutoa pasi moja ya goli kwenye michezo miwili aliyocheza. Kwingineko, timu ya taifa ya visiwani Zanzibar, Zanzibar Heroes, kesho Jumatano Agosti 24 watashuka dimbani kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Uganda The Cranes, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Amaan visiwani Zanzibar majira ya saa 1 kamili usiku. Uganda wanacheza mchezo huo wa kirafiki kama sehemu ya maandalizi ya kujiandaa na michezo miwili ya kufuzu CHAN 2023 dhidi ya Taifa Stars utakaopigwa Jumapili Agosti 28 na ule marudiano utachezwa Septemba 3 mwaka 2022. Na sasa tutoe jibu ya swali letu la jana lililouliza, bondia Anthony Joshua amepoteza mapambano mangapi katika maisha yake? Na jibu ni Joshua amepoteza mapambano matatu kati ya 27 ya kulipwa aliyocheza. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Abdul Kilima, Godfrey Julius na Jacqueline. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza, Casemiro ameshinda mataji mangapi ya kombe la dunia? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya EastAfricaTV na majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, kiungo wa Brazil Casemiro ametambulishwa rasmi kuwa mchezaji wa Manchester United kabla ya mchezo wa United dhidi ya Liverpool usiku wa jana akitokea Real Madrid. Casemiro amesaini mkataba wa miaka 4 wenye kifungu cha kuongeza mwaka mmoja baadaye. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 30 amesema amefurahia kujiunga na moja kati ya klabu kubwa zaidi duniani na anataka kushinda taji la ligi kuu ya England akiwa na United. Casemiro anakuwa moja kati ya wachezaji wanaolipwa pesa nyingi zaidi katika klabu hiyo, lakini amesisitiza kwamba maamuzi yake ya kwenda United siyo kwa sababu ya pesa. Na klabu ya Manchester United imekuwa timu ya kwanza kuifunga Liverpool katika ligi kuu ya England baada ya kucheza michezo 21 mfululizo bila kupoteza tangu mwaka 2022 uanze, walipoalaza kwa magoli 2-1 usiku wa jana. Na kocha Erik ten Hag amekuwa kocha wa pili baada ya Louis van Gaal kushinda mchezo wake wa kwanza dhidi ya Liverpool tangu alipostaafu Sir Alex Ferguson kuifundisha timu hiyo. Naye nyota wa Liverpool Mohamed Salah Ghali sasa amefunga magoli mengi zaidi dhidi ya United kuliko timu nyingine yoyote katika maisha yake, akiifunga jumla ya magoli 9. Sasa United imesogea hadi nafasi ya 14 katika msimamo wa EPL huku Liverpool ikishuka hadi nafasi ya 16. Upande wa touchline, baada ya wiki ya tatu ya ligi kuu ya England, mchambuzi wetu anatupa msimamo wa EA Radio Fantasy League, na kumbuka mwisho wa kujisajili na EA Radio Fantasy League ni Septemba 1, bado siku 8.
Yes, bana, kwa upande wa EA Radio Fantasy League watu wanaendelea kukusanya points na wanatengeneza mazingira ya kuweza kushinda zawadi zetu kubwa za kabisa. Kumbuka bingwa anatoka na kiasi cha shilingi 400,000. Huyo ni kwa upande wa bingwa wa mwezi, na mshindi wa pili kiasi cha shilingi 150,000, na mshindi wa tatu anapata kiasi cha shilingi 50,000. Na nikwambie tu mara baada ya game week 3 kukamilika hapo jana kwa mchezo kati ya Liverpool ambao walikuwa wanacheza dhidi ya Manchester United na United kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Hivi sasa kwenye msimamo bwana Jose Alcad ambaye ni Joseph Alcad anaongoza akiwa na jumla ya points 242. Nafasi ya tatu ipo timu inaitwa Ugaigai FC ya bwana Siniva Junior na jumla ya points 240, na Tumaini Case mwenye timu inaitwa Trust the Process nafasi ya tatu ana jumla ya points 240. Nikwambie tu wachezaji ambao wamefanya vizuri kwenye wiki hii ya tatu ni Martin Odegaard wa Arsenal points 16, William Saliba points 14, Saint Maximin wa Newcastle pia amescore jumla ya points 13. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao wamefanya vizuri. Endelea kupambana ukusanye points nyingi.
Kwa leo tuliokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo, na tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EastAfricaTV.